Nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Mambo vipi bana, popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya. Najua uko vizuri kabisa bana. Bana, hatimaye mnyama ameshusha jezi, ametambulisha jezi zake kupitia kwa makampuni ya Jayrut Company Limited Investment na mfaa balaa kubwa leo pale Ngorongoro Crater, ambapo leo ndio wamefanya uzinduzi wa jezi zao za msimu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara bana. What a jezi, what a jezi, what a jezi, what a jezi, what a jezi bana. Mimi binafsi nimeangalia jezi za Simba, nimevutiwa sana na material ya jezi za Simba, lakini pia nimevutiwa sana na quality ya Simba. Jezi zao nimevutiwa sana kwa maana namna ambavyo wamedesign pia kwa ubora wa hali ya juu sana. Jezi za Simba zimezinduliwa leo pale Ngorongoro Crater. Mara baada ya kuzinduliwa jezi hizo, tayari maduka yote ya Jayrut tayari jezi zimeshaanza kupatikana pamoja na mawakala mbalimbali, huku pia jezi hizo zikisambazwa mikoa tofauti tofauti na basi la Irizar kutokea kwa Jayrut mwenyewe. Sasa mimi binafsi kama Fridge Bov bana, nimeangalia jezi za Simba, nimejiridhisha bila kushurutishwa na mtu yoyote, bila kuhadithiwa na mtu yoyote. Mimi binafsi nimetazama jezi za Simba na diriki kusema jezi za Simba kwa sasa ni number one East African Central, yani Afrika Mashariki na Kati. Hakuna klabu ambayo itatoa jezi kama hii ya Simba Sports Club. Hakuna, hakuna. Msimu jana Simba alitoa jezi kali sana ambazo mpaka leo watu wanavaa na wanaenjoy, na ndio jezi ambazo zilikuwa bora sana, jezi ambazo ziliuzika kwelikweli, jezi ambazo ukivaa haina tofauti na jezi za Arsenal, Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona, kwa sababu ya aina ya designing, lakini pia material. Material ni yale ambayo yanavutika. Hata kama una mwili mkubwa kama Mzaramo wa Simba, unavaa size ambayo ni ndogo, lakini bado inakuachia na unaenjoy kabisa. Kwa hiyo Joseph Rwegasira amekubali kuingia gharama kubwa sana ili kuhakikisha analeta jezi kali original, lakini jezi ambazo ni quality na ni grade ya juu kabisa. Kwangu mimi nafikiri ameangalia zaidi soko la ushindani. Soko la ushindani kwa sasa katika eneo la jezi ni kubwa sana, hasa pale ambapo dunia inataka kuelekea, kwa sababu ukiangalia Ulaya, barani Ulaya, biashara kubwa sana ni biashara ya jezi. Biashara kubwa sana biashara ya jezi. Vilabu mbalimbali duniani vinapata fedha nyingi sana kupitia jezi. Kwa hiyo hizo pesa wanazipataje? Lazima ulete jezi yenye quality ya hali ya juu sana, lakini pili, lazima uweze kuleta material ambayo yanavutia, material ambayo hata ukifua jezi yako haipauki, hata ukifua jezi yako haijikunjikunji kama vile imeliwa na ng'ombe au imeliwa na mtoto wa ng'ombe au imeliwa na ndama. Kwa hiyo Jayrut, salute sana kwake, ameshusha mzigo wa maana sana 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 sana. Na nimevutiwa na jezi ya nyumbani. Home jezi au home kit ni miongoni mwa jezi bora sana, jezi rangi nyekundu ambayo nimevutiwa sana hapa kwenye V, kwa maana kwenye michiri, kwenye hizi papi hapa shingoni, kwa maana designing yake au cutting yake imenivutia. Ni V, lakini pia na rangi zile zilivyochagiza nyeupe na nyekundu pale, lakini pia hata zile cutting za mkononi zimenivutia sana, na hata pembeni huku imevutia. Ukiangalia ni jezi ambayo haina makelele, jezi haipigi sana kelele nyingi, jezi haina sauti nyingi sana, kwa sababu Ina vitu vichache sana. Ina mdhamini mkuu ambaye ni Betway yuko hapa, lakini hapa kuna Diadora, halafu kuna Mokola hapa pembeni. Mokola ambayo ni Mohamed Dewji, sio? Halafu huku kwenye mikono ndio Jayrutty amesimama. Kwa hiyo ukiangalia jezi za Simba sasa hizi unaweza ukaenda kuchumbia. Jezi ya Simba sasa hivi unaweza ukaenda ukavaa ukweni na ukapokelewa vizuri kabisa. Jezi ya Simba kwa sasa unaweza ukaenda nayo kanisani tu, ni kama mtoko. Jezi ya Simba kwa sasa unaweza ukaenda nayo popote pale, iwe ni club kwa watu wanaoenda gau, wanaenda club na maeneo mengine. Kwa hiyo kiufupi imezingatia misingi ya jezi inavyokuwa. So unaona jezi hii? Hii jezi ni ya Argentina. Hii ni jezi ya kombe la dunia. Haina mambo mengi. Unaona eh? Hii ni logo yao Argentina. Hii ni logo ya FIFA. Hii ni Adidas ambao ni wadhamini wao. Kwa hiyo utaona mambo machache tu, jezi unavaa popote pale una enjoy. Ndio kama jezi ya Simba kwa sasa. Jezi haina mambo mengi. Kuna Diadora, kuna Betway, kuna Mokola, halafu na Jayrutty. Yaani jezi haijachafuka kama zamani. Kwa hiyo amezingatia sana jezi ambazo hata mtu akivaa popote pale hana mawazo, hana doubt ya aina yoyote. Jezi nyekundu superb, quality hali ya juu sana. Jezi ya ugenini jezi nyeupe pia nimependa kwa sababu imezingatia pia misingi, haijakiuka misingi na tamaduni za jezi za Simba. Simba jezi zao ni mbili. Away jezi ni nyeupe, lakini home kit au home jezi ni rangi nyekundu inajulikana. So kwenye ile nyeupe kuna michirizi michirizi kama mwekundu fulani hivi wa kupauka. So amezingatia zaidi misingi ya jezi, jezi inataka nini, na imevutia sana. Haina mambo mengi, jezi haipigi kelele, jezi ni nzito, jezi ni quality, jezi ni heavy. Jezi ya tatu, third kit ni ile ya blue ambayo mara zote imekuwa jezi pendwa sana. Watu wengi wanatumia kwa sababu ni jezi ambayo ni neutral. Unaweza ukavaa siku ya mechi ama sio siku ya mechi, ukavaa unavyotaka. Jezi nyingine kali sana original ambayo ukivaa mtu anajua kabisa kweli mtu kavaa jezi. So mpaka kufikia hapa Jayrutty, kudos kwake, salute kubwa sana kwake kwa sababu anafanya mambo makubwa na mambo kwa ushahidi. Simba miaka hivi karibuni walikuwa wanapitia changamoto, walikuwa wanapigwa sana bao na Yanga Afrika katika eneo la jezi. Yaani mnyama alikuwa anapitia mengi sana katika eneo la jezi. Yaani anatoa jezi ili mradi jezi, alafu Yanga Afrika anakuja pale anapindua. Kipindi kile Yanga wako na mtu anaitwa Sheria Ngoi, ilikuwa noma sana. Na Simba mashabiki wao walikuwa wanyonge sana katika eneo la jezi kwa sababu hakuna bato yoyote ambao walikuwa wanaifanya kwa Yanga. So this time around Simba amemnyamazisha mwananchi. Msimu jana amemnyamazisha kabisa mwananchi. Msimu huu mwananchi ndo anajipanga kuja tena vizuri, lakini tayari mnyama ameshamuonyesha kwamba wewe ulikuwa unafanya hivi na amekamatwa pabaya. Yaani Jayrutty ametumia madhaifu ya Yanga na ameyaboresha, amefanyia kazi. Leo ninavyozungumza na wewe, jezi za Simba ni talk of the country, talk of the town, talk of the Africa, East African Central ndio jezi zinazozungumzwa kwa sasa. So ni jezi kali sana za kuvutia. Kudos, kudos. Na wamesema jezi ni 45,000. Hiyo ni reja reja, jumla ni 32,000 kwa wale ambao wanauza jezi. So kazi kwenu. Lakini kingine ambacho najaribu kuzungumza na watu hapa. Hivi nani ambaye huwa anavujisha jezi za Simba? Msije mkasema macho yangu mekundu jamani, mimi nimetoka kwenye mkesha usiosahaulika kwa bulldozer. Jana nimekesha pale mpaka saa 3 asubuhi, piga sana kazi. Kwa hiyo ukiona macho yangu kidogo sijalala bado vizuri, kazi tu zinanifanya niongee. Bana, tunajiuliza maswali na nakuulizeni wewe, nani ambaye huwa anavujisha jezi za Simba? Yaani jezi za Simba zimevuja muda sana. Yaani tayari huko mtaani kuna watu ambao walishaanza kuzionyesha na nini. Mimi nilitumiwa muda mrefu sana kwenye DM yangu. Mshikaji mmoja na muhifadhi akaniambia bwana, jezi za Simba msimu huu zipo hivi, na anashangaa yeye mwenyewe zimefikaje mtaani. Yaani jezi zimefikaje mtaani? Jezi zimeanza kuuzwa kabla hata uzinduzi pale Kariakoo. Hii inatokana na nini? Wanamhujumu Jayrutty bila shaka. Kuna watu ambao wako kwa ajili ya kutoboa mtumbwi. Kuna watu wako kwa ajili ya wao kutaka kushusha biashara ya Jayrutty, kwamba Jayrutty anapiga pesa, Jayrutty anafanikiwa, Jayrutty ataenjoy sana, wanaona basi wanamtobolea mtumbwi tu. Yaani na mimi najua hii ni watu wa ndani kabisa. Watu wa ndani kabisa ambao wanataka kumharibia kwa sababu wanaona kabisa mwamba ameingia pale, amenyooka, anafanya kazi yake in the proper way. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba hiki chuma hiki kitatoboa, hiki chuma kitafika mbali. Watu wameanza kumharibia sasa. Ukuta jezi Wakati yeye yuko kule, jezi bado hazijaingia mjini, tayari kuna watu wameshafahamu rangi, quality, washajua hadi design, michoro ya kila kitu. Jamani, this not fair. Hii ni biashara na hii ni biashara ambayo watu waliothubutu kufanya, mtu aliyothubutu kufanya kwa kukuza thamani ya club. Mfano mtu kama Jayrutty unavyokuwa unamfanyia ubaya kama huu, unafyatua jezi, unaanza kuachia na kuvujisha. Hii kwanza unamharibia kabisa biashara, kwa sababu fahamu ya kwamba ni yeye ameriski. Ameingia mkataba mkubwa, fedha nyingi sana ndani ya Simba Sports Club. Ameshawapatia Irizar, bado ana mkataba wa kujenga uwanja na vitu kama hivyo kwenye kipengele cha mkataba wake. Kwa kama mnamhujumu hizo fedha ambazo mnazihitaji ama namna ambavyo mnahitaji atimize katika matakwa yake ya kimkataba, atafanyaje sasa kuhakikisha anatimiza yote hayo? Sasa kuna watu ambao wako nyuma kwa maksudi kabisa wanaendelea kumharibia, na mimi sioni kama ni sawa. Sio tu Jayrutty, hata kwa Yanga tabia hiyo ipo sana. Nakuta watu kabla ya uzinduzi wa jezi tayari jezi ishavuja. Mimi nauliza maswali, hawa wanaovujisha jezi za Simba hawa wanatoka wapi? Hawa wanaovujisha jezi za Simba hawa wanatoka wapi? Na je, wanafanya kwa kujua ama kwa kutokujua? Na je, wanafanya kwa lengo la kumkomoa nani? Jayrutty ama kuikomoa Simba? Na je, wao kama wao faida ambazo wanazipata ni kwa njia halali ama ni njia ya udanganyifu? Mimi nafikiri Jayrutty ana uwezo, ana mkono mkubwa sana, anaweza akawafuatilia, akachimbua, akafahamu nani ambaye anahusika kuvujisha jezi. Always kabla uzinduzi wa jezi hujafanyika tayari unakuta jezi iko mtaani, watu tayari washaanza. Na hata msimu uliopita, oh, sio zenyewe, sio zenyewe, baadaye ndio zile zile za mtaani zikaja zikazinduliwa. This time around jezi zimevuja muda mrefu, ndio zile zile zimekuja. Sasa unajiuliza maswali, nani ambaye anamzunguka Jayrutty pale? Nani ambaye anampiga chabo Jayrutty pale? Nani ambaye anamvizia Jayrutty? Nani ambaye anaiba na kupeleka nje? Kwa nini wasifuatilie watu wa namna hiyo? Kwa sababu mwisho wa siku wanaharibu biashara. Simba wameingia mkataba na Jayrutty, na Jayrutty kwenye vipengele vyake ameweka pale vitu vingi sana. Kuna uwanja, ujenzi wa uwanja, mchezaji mkubwa sijui atasajiliwa, sijui basi Jayrutty ameshawapatia Irizar, Jayrutty sijui anawapa wachezaji hadi magari na nini, anajitolea. Alafu kuna watu wanatoboa mtumbwi. To me, I think it is not fair. It is not fair. Haina fair kabisa. Mwisho wa siku lazima watu wawe kwenye weledi, wafanye kazi kwa bidii.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.